Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya chapati nzuri, laini na kuchambuka. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Pia kama wewe ni mpya kwa hii channel usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na pia usisahau kunifollow Instagram Mapishi Rahisi. Kwenye bakuli weka kilo 1 unga wa ngano, nusu kijiko kikubwa sukari, kikombe kimoja kasorobo maziwa ya unga. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya, weka robo kikombe mafuta na uchanganye tena vizuri. Baada ya hapo, weka maji ya vuguvugu kidogo kidogo kama hivi unavyoona kwenye video. Mimi nimetumia maji vikombe 3, lakini ni vizuri uweke maji polepole ama kidogo kidogo kama hivi ili usije ukaweka maji nyingi. Utakanda unga wako kama dakika 15 mpaka iwe laini. Na sasa unga wangu uko tayari, nimeshaukanda vizuri. Nitafunika kwa kutumia plastic wrap, ama waweza pia ukafunika na kitambara ama sahani kichochote. Utafunika na utawacha dakika 15 ili izidi kuwa laini. Unaweza kuacha hadi dakika 30 pia. Baada ya dakika 15 nafunua kama mnavyoona. Alafu nitatoa unga wangu kwenye bakuli na nitaweka kwenye pahali ambapo ninafanyia kazi. Kisha nitakatakata ili nianze kufanya madonge. Na sasa kama mnavyoona ninafanya madonge, na mimi nitatoa madonge 14 kwa kilo 1 unga. Ukipenda hizo ukatoa kidogo ama zaidi vile utakavyotaka chapati zako ziwe. Na sasa kama mnavyoona nimeshamaliza kutengeneza madonge yangu. Nitafunika na kitambara na nitawacha dakika 15. Baada ya dakika 15 nitachukua donge langu la kwanza na nitaanza kusukuma. Weka unga kwenye pahali pako pa kufanyia kazi na kisha weka donge yako, weka unga juu ya donge yako, alafu sukuma kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya hapo ninaweka samli safi niliyoyayusha. Naweka kijiko kimoja kikubwa, waweza ukaweka, uweza ukapunguza ukitaka, ama na pia waweza ukatumia samli yoyote ulionayo. Sio lazima utumie samli safi. Baada ya hapo naizungusha kama hivi unavyoona kwenye video na ninaweka kando. Taendelea hivyo hivyo mpaka nimalize yote. Kama mnavyoona nimesukuma unga wangu, napaka samli niliyoyayusha, kisha nairoll, alafu naizungusha kama hivi.
Baada ya hapo utafunika tena dakika 15 ama zaidi, waweza pia ukaacha hadi saa 1, kisha ndio uanze kusukuma unga wako. Na sasa baada ya dakika 15 nachukua unga donge langu la kwanza nilotengeneza na nasukuma. Sukuma upate shape ya duara kama hivi, na uanze kuchoma chapati zako. Mimi ninasukuma chapati zangu zote kisha ndo nitaanza kuchoma. Kama mnavyoona, unaweka unga kwenye pahali pako pa kufanya kazi, utachukua donge lako ulilotengeneza alafu utaanza kusukuma kama hivi. Endelea hivyo hivyo mpaka umalize chapati zako zote. Na sasa nimeshamaliza, naanza kuchoma kama mnavyoona, ninaweka kwenye pani yangu na moto unatakikana uwe wa katikati, usiwe mkubwa sana ili chapati yako isichomeke, na usiwe mdogo sana ili chapati yako isiwe ngumu. Utachoma upande mmoja, ikianza kufura utageuza, utapika upande wa pili ili ipate tu rangi kidogo, kisha utageuza tena, utapaka mafuta kijiko kimoja kikubwa, ama waweza ukapunguza ukipenda. Kisha utageuza na utapika upande uliopaka mafuta mpaka ipate rangi nzuri utakayopenda mwenyewe. Na kama mnavyoona mimi nimepata rangi ninayotaka, ninatoa kwenye moto na ninaweka kwenye sahani ambayo iko na kitambara na ninafunika. Naendelea kuchoma hivyo hivyo kama mnavyoona, unaweka chapati yako, ikishaanza kufura unageuza ili upande wa pili pia uanze kupata rangi kidogo tu. Unageuza tena, unapaka mafuta, kisha unageuza tena na unapika upande uliopaka mafuta mpaka ipate rangi utakaopenda mwenyewe. Baada ya hapo utapika ile upande, utapika upande mwingine kidogo tu kama sekunde 15 hadi 20, utatoa kwenye moto. Na kama nilivyowaambia, weka kwenye sahani ambayo iko na kitambara juu na ufinike chapati zako ili zisiwe ngumu. Naendelea kuchoma chapati zako hivyo hivyo mpaka umalize zote. Na sasa nimeshamaliza kuchoma chapati zangu zote. Hii recipe ni nzuri sana na itakupa chapati laini sana. I hope mtajaribu. Kama mnavyoona chapati zangu ni laini, naonyesha nikikata inavyokatika. Na pia iko na layers ama tabaki kama mnavyoona, imechambuka vizuri. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa basi usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.